Watu watatu ambao walikuwa ni watumishi wa halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma wamerejeshwa kazini baada ya kukutwa hawana hatia juu ya tuhuma ambazo zilikuwa zikiwakabili na kuwafanya kurejeshwa katika halmashauri hiyo, ambapo hapo awali walikuwa na tuhuma ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka na matumizi mabaya ya fedha. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma, Simon Kapinga, baada ya baraza maalum la madiwani la kujadili mashauri ya kinidhamu.
Baraza maalum kwa ajili ya mashtaka mbalimbali ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Tulikuwa na watumishi waliofunguliwa mashtaka watatu. Wa kwanza ni Dr. Lucia Messi Kafumu, mkuu wa divisheni ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Yeye alikuwa na tuhuma moja ambayo ni kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kuidhinisha malipo ya vifaa zaidi ya uhitaji na kushindwa kufuatilia matumizi na kusababisha upotevu wa vifaa vya umma kinyume na kanuni ya 42(2) (jedwali la kwanza sehemu ya kwanza kipengele 8, 12 na 13 vya kanuni ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Mtu wa pili ni Bwana Isaac Mabula David. Huyu ni afisa hesabu mwandamizi. Mtumishi huyu alikuwa anakabiliwa na tuhuma mbili kama ilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ya notice aliyoipokea tarehe 25 mwezi wa 9 2024 kama ifuatavyo. Kwanza, kutenda au kutokutenda jambo kinyume ya dhamira au tabia njema ya utumishi wa umma kinyume na kanuni ya 42(2 jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha kwanza cha kanuni ya utumishi wa umma mwaka 2022, ambapo maelezo ya shtaka hili mtumishi alitoa ushauri kwa mkuu wa idara ya fedha na kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA Bwana John Raphael Luoga juu ya uwekaji wa mfumo wa ukusanyaji mapato katika simu binafsi ya wakala Castro Mapunda kwa mujibu wa hoja namba 2.1.10 ya taarifa ya ukaguzi maalum wa CAG kwa mwaka 2017, 2018 hadi 2019 na 2020. Namba 2, kushindwa kutekeleza majukumu yake na kumsababishia hasara mwajiri kinyume na kanuni ya 42(2) jedwali ya kwanza A kipengele cha 8, 12 na 13 ya kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022. Katika maelezo ya shtaka, mtuhumiwa katika ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG wa mwaka 2017 hadi 2020 ulibaini kuwa akiwa mhasibu wa mapato wa halmashauri ya wilaya ya Songea alishindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato na kuruhusu kiasi kikubwa cha fedha taslimu shilingi milioni 17 na laki mbili kutowasilishwa benki na wakala wa ukusanyaji kodi ya pango katika soko la Sodeko ambaye hakuwa na mkataba na halmashauri ya wilaya ya Songea na hivyo kuisababishia halmashauri hasara ya taslimu shilingi milioni 17 na laki mbili. Kwa mujibu wa hoja namba 2 stroke namba 1 stroke 13 ya taarifa ya CAG kwa mwaka 2017, 2018 hadi 2019 na 2020. Lakini namba 3 ni Bwana Rajabu Fakiri Ngoni, mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu. Mtumishi huyu anakabiliwa na tuhuma sita kama ifuatavyo: kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kushindwa kuandaa kitabu na kuwasilishwa kwa kamati ya Bunge la Hesabu ya Serikali za Mitaa RAC, kitendo kilichopelekea kamati ya RAC kushindwa kuijadili na uwasilishaji usiokidhi vigezo kinyume na kanuni ya 42(2) jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha 8 na 13 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 2, tuhuma namba 2, kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kushindwa kusimamia sheria na taratibu za usimamizi wa mapato ya halmashauri ya wilaya ya Songea na kusababishia hasara ya taslimu shilingi bilioni 1 milioni 12 laki mbili na 27,309. Shtaka namba 3, Kushindwa kuwasilishwa mfumo wa udhibiti wa ndani na hivyo kukosekana kwa kumbukumbu za marekebisho, ufutaji wa miamala iliyokosewa kinyume na kanuni ya 42 mabano 2 sehemu ya kwanza jedwali A ya 1, 8, 12 na 13 na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022 zikisomwa pamoja na kanuni namba 62 mabano namba 1 mabano ya Kirumi 7 ya maadili ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 4. Akiwa mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu halmashauri ya wilaya ya Songea, aliidhinisha malipo ya kiasi cha shilingi milioni 9,450,000 mnamo mwezi Machi 2019 kwa kazi ambazo hazikufanyika kwa mzabuni Chilo General Center kinyume na kanuni namba 42 mabano 2 jedwali la kwanza sehemu A za kanuni ya utumishi wa umma za mwaka 2020 zikisoma pamoja na kanuni namba 62 65 mabano 1 mabano Kirumi 5 mabano 1 2 ya kanuni ya maadili ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 5, kuidhinisha malipo kiasi cha shilingi milioni 142,990,050 wakati bidhaa husika hazijapokelewa katika ujenzi wa kituo cha afya Magagula kinyume na kanuni ya 42 mabano 2 jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha kwanza na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 6, uzembe wa kuchelewesha kulipa marejesho ya mkopo kwa wakati ya waheshimiwa madiwani na kumsababishia hasara mwajiri ya kiasi cha shilingi milioni 49,661,602 kinyume na kanuni ya 42 mabano 2 jedwali la kwanza sehemu A vipengele vya 8, 12 na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Mapitio ya nyaraka za mahojiano. Nadhani hapa kamati ilipitia vitu vifuatavyo: sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 22, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, majarada ya siri na wazi yenye hati ya mashtaka, notice na utetezi uliowasilishwa kwa watumishi watatu, taarifa ya ukaguzi maalum katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kipindi cha mwaka 2017, 18, 18, 19 na 19, 20, hati mbalimbali za malipo, jarada yenye kumbukumbu ya dedi stroke CO stroke 10 stroke 94 la ujenzi wa kituo cha afya Magagula, jarada lenye kumbukumbu dedi stroke E nukta 20 stroke 6 stroke E nukta 20 la CRDB benki, mwongozo kuhusu mashauri ya kinidhamu na rufaa ya mwaka 2011, miutasari ya mkutano wa baraza la madiwani kujadili hoja za CAG kwa mwaka wa fedha 2019 2020 kupitia miutasari ya fedha ya miaka ya fedha 19 hadi 22. Pia kamati ilihoji watuhumiwa wote watatu kwa tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Msimamo wa kisheria wa kamati kuhusu kuthibitika au kutokuthibitika kwa tuhuma zilizowakabili watumishi. Kamati ya uchunguzi baada ya kuchunguza nyaraka zote pamoja na mahojiano yaliyofanywa na watuhumiwa imewezesha kupata msimamo wa kisheria ambapo unatoa fursa ya kutambua endapo tuhuma dhidi ya watuhumiwa zimethibitika au la kama ifuatavyo. Namba 1, Dr. Lucy Mesu Kafumu, mkuu wa idara ya divisheni ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Kamati ya uchunguzi baada ya kupitia ushahidi uliopo katika nyaraka na mahojiano imeshindwa kumtia hatiani mtumishi katika shtaka moja linalomkabili kwa sababu zifuatazo. Wa pili ni Isaac Mabula, afisa hesabu. Kamati ya uchunguzi baada ya kupitia nyaraka za mahojiano imeshindwa kumtia hatiani mtuhumiwa katika mashtaka yake yote mawili yanayomkabili kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hakuna ushahidi wa kielelezo kinachothibitisha mtuhumiwa alimwagiza afisa TEHAMA kusajili simu binafsi ya wakala kwa ajili ya kukusanyia mapato ya halmashauri. Aidha, kwa mujibu wa majukumu yake kama mhasibu wa mapato hakuwa na mamlaka hayo. Shtaka la pili, jukumu lake la msingi kama mhasibu wa mapato lilikuwa kufuatilia ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha wakusanyaji wanapeleka fedha benki. Namba tatu, alikuwa anawasilisha taarifa kwa mkuu wake wa idara pale ilipokuwa inatokea wakusanyaji wanashindwa kupeleka fedha benki kwa lengo la kuchukua hatua stahiki kwa maelekezo ya vikao vya kisheria ikiwemo timu ya management.
Na kamati ya fedha, uongozi na mipango. Mapendekezo ya kamati ya fedha, kamati ya fedha, utawala na mipango inakubaliana na maoni ya kamati ya uchunguzi kuhusu mtumishi huyu. Lakini pia baraza la madiwani tarehe 20 mwezi wa 11 2024 limeungana na kamati ya fedha na kamati ya uchunguzi kwa kumuona mtumiwa huyu hana hatia na hivyo imemwachia huru aweze kuendelea na majukumu yake ya halmashauri kama kawaida. Lakini wa mwisho ni Rajabu Fakiri Ngoni. Kama nilivyosema, huyu alikuwa na tuhuma, ana mashtaka sita. Shtaka la kwanza lilikuwa linahusu kuandaa kitabu cha laki, lakini shtaka la pili ni kiasi cha fedha kilichotajwa hapo kukusanywa lakini hakikuwasilishwa benki ambacho ni milioni 192,984,000. Lakini shtaka la tatu, shtaka la pili hilo ambalo limejumuisha miamala ya mapato milioni 67,945,599 ambayo ilifanyika kabla ya mtumiwa hajahamia katika halmashauri ya wilaya ya Songea, ambapo yeye alihamia kwenye halmashauri tarehe 25 Juni 2018. Baada ya mtumiwa kuripoti kituo cha kazi, alichukua hatua mbalimbali za kurekebisha kasoro hizo zilizopelekea wahasibu waliohusika kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Shtaka la tatu, kiasi cha marekebisho ya miamala iliyofanyika na jumla ya shilingi milioni 179 kimejumuishwa miamala ya taslimu milioni 12,175,263 ambayo ilifanyika wakati mtumiwa huyu alikuwa hajahamia halmashauri ya wilaya ya Songea. Kamati pia imebaini mapungufu ya mfumo wa kukusanyia mapato LGRCIS ambao ulikuwa unaruhusu mtu mmoja kuomba na kuidhinisha marekebisho ya miamala. Shtaka la nne, kamati imebaini kuwa malipo ya ununuzi wa marumaru hayakuidhinishwa yenye kiasi cha shilingi milioni 9,450,000 hajaidhinishwa na mtumiwa. Malipo haya yaliidhinishwa na kaimu mweka hazina. Shtaka la tano, kamati imebaini kuwa taarifa ya tarehe 23 mwezi wa 4 2020 ya manunuzi ya vifaa vya huduma katika ujenzi wa kituo cha afya Magagula ambayo afisa manunuzi alimkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea inaonyesha vifaa vilivyotajwa katika shtaka vilinunuliwa na kupokelewa. Na shtaka la mwisho, kamati imepitia jarada la benki ya CRDB na kubaini kuwa mikopo ya madiwani haikurejeshwa kwa wakati kwa sababu ya changamoto ya kibajeti. Kamati imebaini pia deni la mikopo ya madiwani lilikuwepo hata kabla mtumiwa hajahamia halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo kamati ya fedha, mapendekezo ya kamati ya fedha wameungana na kamati ya uchunguzi na kumuona mtuhumiwa huyu hana hatia. Lakini pia baraza la madiwani leo tarehe 20 mwezi wa 11 2024 limeungana na tume ya kamati ya uchunguzi lakini pia na kamati ya fedha kumwachia Bwana Rajabu Fakiri Ngoni ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu kwa kuonekana hana hatia ili aweze kurudi na kuendelea kufanya shughuli zake za utumishi wa umma.
Katika hatua nyingine, makamu mwenyekiti amewataja waliokuwa wanatuhumiwa kwa mashtaka hayo ni aliyekuwa mkuu wa division ya afya, lishe na ustawi wa jamii, na kueleza namna ambavyo walituhumiwa mpaka kufikia hatua kuachiliwa huru na kuomba mamlaka kuwapa taarifa ya kuendelea na majukumu yao kwenye maeneo yao ya kazi. Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.